Tulia, upepo mdogo ukipuliza kupitia dirishani, ukipenyeza pazia za jeupe lililokuwa likipepea kwa upole. Saidi alikaa kitandani akiwa amevaa fulana nyeupe na kaptula fupi, macho yake yakimtazama dada wa kazi wao, Amina, aliyekuwa ameinama akipanga nguo kwenye kabati. Mwanga hafifu wa taa ulionyesha umbo lake zuri, ngozi yake iliyong'aa kwa jasho jepesi baada ya shughuli za mchana. Kwa muda mrefu Saidi alikuwa akihisi kitu kisicho cha kawaida moyoni mwake kuhusu Amina. Mwanamke huyo kijana, mpole na mwenye nidhamu, alikuwa amekuwa kivutio kisichoweza kufichika. Kila alipokuwa karibu naye kulikuwa na joto lisiloelezeka, harufu ya sabuni ya mwili wake ikimchanganya kichwa. Siku hiyo mkewe Halima alikuwa amesafiri kwenda kwa mama yake mjini Morogoro kwa dharura ya kifamilia. Nyumba ikabaki kwao wawili, Saidi na Amina. Usiku ulipokolea, Amina alikuwa akiosha vyombo jikoni. Saidi alikaa sebuleni akijaribu kuangalia taarifa ya habari, lakini mawazo yake yote yalikuwa kwa Amina. Mara alisikika akimwita kwa sauti tulivu, "Amin, njoo kidogo na maji ya kunywa." Amina akaingia akibeba chupa ya maji na glasi. Alimimina kwa adabu na kumpa. Macho yao yalikutana kwa sekunde chache, na sekunde hizo zilibeba maneno elfu. Hakusema kitu, lakini kimya kile kilikuwa na maana kubwa. Amina, Saidi aliongea kwa sauti ya chini, unakaa hapa muda mrefu sasa, lakini sijawahi kukuuliza una rafiki wa kiume? Amina akashusha macho, akatabasamu kwa aibu. Hapana bosi, sina. Mimi niko kazini tu. Usiniite bosi, Saidi akasema taratibu, niite Saidi, tupo nyumbani tu. Kimya kikaendelea. Tuli likaanza kuwa na maana tofauti. Saidi alijikuta akiinua mkono, akamshika taratibu mkono Amina, akamvuta karibu. Hakukataa. Hisia zikapanda haraka kuliko walivyotarajia. Waliishia chumbani, mlango ukafungwa kwa upole, taa ikazimwa. Lakini usiku huo ulikuwa na siri nyingine. Halima, mke wa Saidi, aliamua kurudi ghafla usiku huo bila kumwambia mume wake. Sababu? Alipokea ujumbe wa ajabu kutoka kwa jirani yao, Mama Nima, aliyemwandikia kupitia WhatsApp. Samahani dada, lakini
Ili kupata simulizi na hadithi nyingi tamu, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Chazi the Storyteller, na pia tufuate kwenye TikTok.
Amina amekuwa akikaa sana karibu na mumeo. Leo nimewaona pamoja mpaka usiku, uwe makini. Halima moyo ukampiga, akaamua kuchukua basi la usiku kurudi Dar es Salaam. Saa 8 usiku akawasili akiwa amechoka, lakini moyo wake ukiwaka hasira. Alifika nyumbani kimya kimya, akatumia funguo yake kufungua mlango wa sebuleni. Nyumba ilikuwa kimya, kimya cha ajabu. Akasikia sauti ndogo kutoka chumbani kwake. Alisogea taratibu, akashika mpini wa mlango kwa mikono inayotetemeka. Sauti za mapumziko zikazidi kusikika. Moyo ukamdunda, pumzi ikakata. Kwa sekunde 5 alisimama akijaribu kutulia, lakini hasira ilimzidi. Akafungua mlango kwa nguvu. Saidi! Wote wakashtuka. Amina akakurupuka kitandani na maneno, Halima, sio vile unavyofikiria. Tafadhali, vile ninavyofikiria. Umenidhalilisha Saidi, nilikuamini kuliko mtu yeyote duniani. Halima alilia kwa uchungu, sauti yake ikivuma ndani ya nyumba. Amina alijaribu kuvaa haraka akitemeka kwa aibu na hofu. Na wewe Amina, hivi ndivyo ulivyolipa wema wangu. Nilikuamini kama dada yangu, nilikuokota ukiwa huna pa kwenda. Amina akalia akasema kwa sauti ndogo, samahani mama Halima, shetani alinipitia. Halima akamwangalia kwa macho yaliyolowa machozi, akasema kwa hasira, shetani? Hapana, huyu ni tamaa, tamaa chafu. Ondoka kwangu sasa hivi. Amina akachukuka nje akiwa analia kwa uchungu. Saidi akabaki amesimama pembeni akijaribu kumkaribia mke wake, lakini Halima akamkwepa. Saidi, leo umeivunja nyumba yetu kwa mikono yako. Nilijua una udhaifu, lakini sikujua ni mpaka hivi. Sijui nitakuonaje tena. Usiku ule Halima alilala sebuleni, huku Saidi akiwa amekaa kimya chumbani akitafakari kosa lake. Kila sekunde ilionekana kama saa. Aligundua thamani ya mke wake wakati ambapo ameshapoteza heshima. Kesho yake asubuhi, Halima alifunga begi lake na kuondoka nyumbani bila kusema mengi. Saidi akabaki peke yake akiwa amevunjika moyo. Wiki ziligeuka kuwa miezi, akijaribu kuomba msamaha mara nyingi, lakini Halima hakutaka kurudi. Amina kwa upande wake alitoweka kabisa. Alirudi kijini akisema kwa wazazi wake kuwa amefukuzwa kazi. Kila usiku alivyosikia upepo ukivuma, alikumbuka sauti ya Halima ikilia, akijilaumu kwa kosa lililoharibu familia ya watu. Miezi 6 baadaye, Saidi aliugua kwa msongo wa mawazo. Kila siku alikumbuka makosa yake, akitazama picha ya mke wake ukutani. Hakukuwa na siku ambayo hakulia kwa kimya. Mwisho wa yote, alijifunza jambo moja kubwa: tamaa inaweza kuharibu familia iliyo bora zaidi. Siri ya chumbani inaweza kuwa moto unaochoma maisha yote. Ujumbe wa hadithi: usaliti hauanzi kwa tendo, unaanza kwa tamaa ndogo, maongezi yasiyo na mipaka, Na kutokuwa na heshima kwa mipaka ya ndoa. Na pale inapofumaniwa hakuna tena sio vile unavyofikiria, maana kila kitu kinakuwa kimekwisha.
Hii channel ya Chazi the Storyteller ni nzuri sana. Hakikisha umesubscribe hapo chini. Ndio, na pia tufuate kwenye TikTok, utapenda content yao.